Katoto ya kwake Msango HD. E bana, noma kabisa. Oshe, hivi Msango, ngoma mtandaoni ipo?
Yeah. Hapana bado.
Kwa nini?
Ah, hii ngoma nahisi kuanzia kesho asubuhi itakuwa fresh.
Jana mpaka leo. Au sio?
Yeah, kuanzia kesho asubuhi.
Kwa nini kesho asubuhi na leo upo au unasafiri?
Ni kweli saizi hapa nikitoka hapa kuna sehemu naelekea.
Okay?
Yeah.
Kwa kesho asubuhi inaweza ikawa hivyo.
Yeah, kesho asubuhi fresh kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Jana ilikuwa ni birthday yako.
Yeah, ni kweli tumezaliwa jana.
Na mara baada ya birthday ukaachia wimbo.
Yeah.
Ina maana huu wimbo umetoka kwa sababu ya birthday lakini haukuwa kwenye plani au?
Hapana, ulikuwa kwenye plani kabisa.
Kwa nini imekuwa hii ngoma inatoka kwenye birthday yako afu inamzungumzia katoto?
Ah.
Yaani siku za birthday utegemea labda nani kama mama, asante mama, nini, mwisho wa siku birthday inatoka katoto kana malingo.
Yaani huu wimbo ilibidi utoke mwezi wa tatu. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu ya. Lakini kwa vile nilikuwa na mambo mengi sana, kaamua tu bora nisogeze mbele ili nipate kitu kizuri. Yeah.
Inaweza ikawa ndo utaratibu wako sasa, kila baada ya birthday tukapata ngoma.
Hapana, hapana. Kwa sababu hii hapa nimechelewa sana kweli, kusema kweli miezi 5 sijui yote ni mingi sana kwa msanii. Ndio maana kwa sasa hivi sasa tumeachia hii, lakini hatutakaa sana, kuna ngoma nyingine inakuja. Yeah.
Ina maana Msango, hii ngoma mimi bado niko kwenye birthday hapo na hii ngoma ambayo imetoka au sio bana?
Yeah. Yeah.
Kuna ngoma nyingine ambayo ishawahi kutoka kwenye birthday?
Hapana, haijawahi. Hii ndio ya kwanza.
Haijawahi, hii tu ndio imebahatika huko.
Yeah.
Na siku zako za kuzaliwa, zile siku ambazo yani tarehe kama jana hivi, huwa unazitumiaje?
Mimi huwa nazitumia kwa kufly na nakuwa na idea nyingi sana, na mtu wa kwanza kufly anakuwa ni mamangu. Yeah, yani huwa namfanya mamangu afly.
Wewe bwana, wewe mama Msango amefurahi? Kwa unataka kuanza kutuseti hapa?
Kafly kabisa, kafly.
Tumpigie?
Ndio simu yake ya kwanza saa 12 sijaamka mimi leo. Ananiambia asante mwanangu nimepata.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ulihakikisha kwamba bi mkubwa ndo anafurahi.
Lazima ufurahi kwa sababu mimi siwezi kusherehekea happy birthday. Yeah.
Labda ufanyiwe.
Lazima Hapana, hata nikifanyiwa sidhani kama bora wanipe hizo hela nikafanya kitu kingine, lakini so eti nikusanye jopo nifanyie, hapana. Labda
Wanaanza kuimba pale happy birthday to you, unacheka cheka tu Msango.
hapana, hizo hapana.
Utaki hizo mambo.
Hizo hapana sasa.
Na au sio bana eh?
Yeah.
Haina noma, fresh. Nasoma message ambazo watu wamezituma hapa. Anasema anaitwa Abdul Muhumba kutoka Katenge. Anasema Msango anajua sana, wimbo safi, pambana sana mwana, utafika tu.
Pamoja sana.
Huyo hapa anasema kwa jina anaitwa Baraka Mbani kutoka Uwenga Msangu. Wewe unakuita Msangu, nimekuelewa, kaza buti. Hebu msahihishe jina lako bana.
Ni Msango.
Msango. Yeye anaweza kahisi mimi ndo nakosea.
Yeah, Msango HD.
Alafu kuna sehemu inaitwa Usangwe.
Hapana. Yeah, hiyo ni sehemu, lakini Msango hilo ni jina letu sisi la ukoo.
Okay?
Yeah.
Gami na ute na kaandika hivyo hivyo, Msangu kaimba ngoma kali sana. Sisi kama mashabiki tunampokea. Anaitwa Sauli kutoka Uambule, kairudia Msangu. Bwana huyu sio Msangu.
Ni Msango.
Jamaa anaitwa Msango bana. Yaani mnavyosikia ndo hivyo hivyo, yani Msango.
Yeah.
Huyu hapa anasema Msango katisha sana, Manzaga Mdapo kutoka Kijombe.
Shukrani sana.
Huyu hapa Msango unaweza by Waziri Chura pande za Mbembe.
Asante sana.
Gami Msango nampa hongera zake sana tu. Unakuja kwa nguvu kwenye nimekukubali. Sasa mwenyewe nimekukubali, Msagasumu Msigwa amekuelewa.
Asante sana.
Msango pambana sana utatoboa by nani tena huyu Aucho kutoka Utiga.
Dua.
Pamoja sana bro Msango, hakika katisha sana ngoma kali by Lazaro Mdoe kutoka Korinto. Pamoja sana Msango anaweza pambane wa kubanza kutoka Lugoda, nimekudaka vizuri kabisa. Wewe Msango katisha sana. Luka Longole kutoka Kilimahewa, haina noma huyo hapo. Oya Gami D tisha sana. Msango HD by Black Scorpion kutoka Msimbazi, pamoja pia pande hizo hapo. Anasema Msango katisha, sasa nishaisoma tayari. Huyo hapa Gami Msango anajua sana tu apambane by Mgani Classic, pamoja pia pande hizo. Msango, Siku ya Pasaka ulikuwa na show pande za Itipingi.
Yeah. No, so iti pingi ni Kitandililo.
Wapi huko Kitandililo au Sobane?
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda kule.
Yeah, ilikuwa mara ya kwanza kabisa nisema mambo fulani yakaa sawa, ndio maana tulifeli.
Ndo hapo hapo nataka kuuliza, maana mwisho wa siku show haikufanyika, nini kilitokea? Na ushafanya posters ukabandika kule.
Yeah. Ni mawasiliano ya uongozi, kwa sababu mimi na uongozi nilikuwa nawasiliana nao vizuri, lakini mwisho wa siku ikaja kaonekana mimi sijawasiliana nao chochote. Kumbe wakule walikuwa kama uongozi wa kule unatupiana mipira, mara mfuate mwenyekiti, mfuate mtendaji, mfuate mwenyekiti, mfuate mtendaji. So nimemalizana na wana ukumbi kabisa na wananchi wanasubiri kwa hamu kweli. Inafika muda wa show, watu wamejazana tu pale kwenye ukumbi, wamejaa, yani wamejaa kweli, wamejaa, geti alifunguliwa wala nini, lakini ikaonekana vibali sahihi mimi sijapata, kwa hiyo siwezi kupiga show. Yeah.
Ina maana wewe ulikuwa unawasiliana na nani?
Nilianza kuwasiliana kwanza kabisa nilianza kuwasiliana na watu wa ukumbi. Watu wa ukumbi kaniambia sisi hatuna shida. Cha kufanya wewe wasiliana kwanza na serikali. Serikali nikaifuata mguu kwa mguu. Unaona? Nikafika mpaka kule, nikaenda ofisini nikawakosa. Nikapata mawasiliano yao. Nikaongea na mwenyekiti, mwenyekiti akabless. Akasema safi, muone mtendaji. Mtendaji ndo atatoa go ahead. Nikasema sawa. Nikafuata, nikapata namba ya mtendaji. Mtendaji akaniambia muone mwenyekiti wa kitongoji. Unaona? Mwenyekiti wa kitongoji nimemuona, akaniambia mbona kwangu umeruka? Ni kule kwa mtendaji.
Tena.
Yeah. Sasa mwisho wa siku, siku zimeisha. Siku ya mwisho sasa nikaambiwa kibali kipo tayari, wewe njoo. Unaona? Nimefika kule wakanambiaje? Wakanambia bwana, sisi kibali, mimi mtendaji huyo, mimi kibali siwezi kutoa, mfate mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji nikamfuata, akamwambia da, hapana sasa. Kibali mabosi zangu wamegoma. Nikaanza kujiuliza, hawa watu vipi?
Wanatupiana tu mpira.
Ya, wanatupiana pia, nikajiuliza hawa watu vipi, au labda kuna kosa labda nimeshalifanya? Ikaonekana hapana. Jamani.
Au kuwa na hela mzee wangu. Wakati mwingine hela zinabidi ziongee Msango, unajua eh.
Hapana, hapana, hapana.
Watu labda wanataka hela, wao wanaona huyu dogo mbona ajiongezi huyu bwana, sisi tunamwambia afu hata ajiongezi.
Unajua kama wangekuwa wanataka hela wangekuwa wanafunguka na wao wakasemaje, sisi hatutaki hela kwa sababu sisi tunakujua, tunakijua kipaji chako na unajua uwezo wako, sio cha kufanya wewe. Tunachoomba sisi wasiliana tuna na serikali wote wakae sawa. Sasa ukimfuata huyo anakuambia hiki, ukimfuata huyo anakuambia hiki, kaona baadaye da, hii show ishanikata na wananchi wanataka burudani. Ya, nikaona bora tu iwe imeisha.
Kuna wasanii wote ambao walishawahi kwenda kufanya show kule na wakafanikisha, au ndio ulikuwa wa kwanza ndio kwenda kuzindua?
Washawahi na walifanikisha vizuri kabisa.
Nani alienda kafanya?
Da, washikaji siwakumbuki, lakini ni wapo hapa Makambako.
Ni wa wapi? Walienda kafanya wakaondoka.
Wakafanya wakaondoka.
Ina maana jamaa waliharibu nini?
Ya. Yaani kwa taarifa nilizopata pale inaonekana walipiga show wakasepa. Yaani unajua sio wasanii wanasemaga tuna maneno mengi. Ya. Kwa hiyo washikaji walipofika pale walienda kuwajaza maneno, wakajaza maneno, ukumbi wa kulipa.
Ah?
Ukumbi wa kulipa. Serikali wakapiga tu mkato mkato, wakafanya show. Ile show waliwahi kumaliza. Walipomaliza tu wakasema na mia Makambako, hakuna hata mia iliyobaki pale ase. Hakuna cha ukumbi, hakuna cha serikali, hakuna cha nini, yani kila kitu. Hakuna hata cha muziki.
Wakaondoka.
Wakasepa.
Du?
Yeah.
Kwa hiyo enda kando jamaa ambao wametuharibia hao.
Inaonekana wameshatuharibia kule. Kwa hiyo safari hii inabidi tujipange kiupya, tukaombe msamaha wale mashabiki zetu wa pale, kwa sababu inaonekana kabisa wanapenda burudani, lakini burudani haziwafikii kwa wakati.
Kitandililo hii.
Ya Kitandililo ni kijiji kina vibe sana hicho.
Bana noma sana. Kwa wanangu wa Kitandililo tumekwama wapi mazee? Sasa mimi nachoshukuru kwenye ile kupitia ile show yako nikapata rafiki mtendaji.
Yeah. Yeah.
Mtendaji nilizungumza naye siku zile.
Yeah.
Nilivyozungumza naye mimi kwa upande wangu bana, kuna dogo huko bana, mimi ni afisa utamaduni wa kujitolea na wasapoti tu vijana wangu wafanye harakati zao bana.
Yeah.
Mtendaji, kuna kijana amekuja huko, nilimpigia simu. Uzuri simu zangu huwa zinarekodiwa pia.
Yeah.
Akanambia mbona Hajafuata masharti. Kwa hiyo nikawa sasa nachanganyikiwa sasa, hajafuata masharti au kuna kitu gani? Baadaye akaniambia wasiliana na kamanda polisi wa ukanda ule, yani wa kata ya Kitandililo.
Yeah. Wakitandi wakata Kitandililo. Yeah.
Yule polisi naye anampigia simu, alikuwepo Makambako. Umeona bana, nikamcheki, kanambia poa, wasiliana na mtendaji. Nikamrudia mtendaji, bana mimi nishamalizana naye huyu, kanambia nije tena kwako, kanambia fresh.
Yeah.
Umeona bana, sema bahati mbaya wana kuja kutoa go ahead, time imeenda sana.
Nimeenda ya kweli.
Muda ambao ukuta hamjafanya PA, hamjafanya nini, tukaona tayari hii hasara hii.
Ya. Hii hasara bora tu turudi mjini.
Bora tuchukue mahindi ya Kitandililo turudi kuchoma Makambako tu, hamna namna.
Ni kweli kabisa.
Una mikakati yote ya kwenda kufanya show tena?
Ndio kabisa. Yaani siwezi kuacha mashabiki zangu wa Kitandililo kabisa. Yaani narudi tena, sio siku nyingi sana tu. Yeah.
Manake kwenye ile show kuna gharama ulitumia au ilikuwa ndo tuko kwenye maandalizi, hakuna hela yote ambayo imekutoka?
Kwa msanii kula hasara ni kawaida tu.
Eti eh?
Yeah, kula hasara kwa msanii, ukitaka kitu kizuri kiende, lazima ule hasara. Yeah. Kwa hiyo kuna hela sawa zilikatika pale, lakini sio mbaya.
Au vipi eh?
Yeah.
Gami Msango anaweza sana, ongeze bidii. Anaitwa Luna Chavike kutoka Kangaga. Oh yeah.
Asante sana.
Da, umeua sana Msango by Kichunga, anaitwa Kichunga kutoka Majengo Sokoni, pamoja sana.
Asante.
Huyu hapa Kakagami Msango anaweza, cha msingi akaze buti aisee, ngoma kali by Dickson Abeli Mdapo au Diki Dapos kutoka Kijombe. Nimekudaka vizuri pia. Huyu hapa anasema kijana katisha, anasema lakini humo ndani mna kadada kanasikika. Anaweza kutujulisha jina lako kadada? Anaitwa Davis Vakuka kutoka Goligota. Hivi kuna kadada humo ndani?
Hakuna kadada humo ndani bwana, amekosea tu kusikia. Huenda labda ni baki hizo, baki vocal.
Eti?
So amesikia kama kadada, kumbe hakuna.
Ah, sio kadada.
Yeah.
Mwanangu hamna kadada mwanangu. Bonge la wimbo, hongera sana, YouTube ipo by Msagasumu Msigwa.
Kuanzia kesho se asubuhi.
Kesho asubuhi.
Yeah.
Nyimbo nzuri sana. Selina Muhema kutoka Ilembula, fresh haina noma. Msango anaweza by Enduli kutoka Mambegu. Oh yeah, haina noma.
Asante sana.
Sema fresh Msango, kama una jambo la kukamilisha, lakini pia tuanzie watu wanakupataje wewe.
Mimi utanipata kwa namba ya simu 06 20 13 93 06.
Irudie tena.
06 20 13 93 06.
Irudie kwa mara ya mwisho.
Ni 06 20 13 93 06.
06 20 13 93 06.
Yeah.
Muda wa kukupigia
Ni muda wote, masaa yote
hata usiku wa manane.
kabisa.
Haiwezi kuleta kero kwa mke, au siwe?
Kilo au sina mke. Ya, sina mke. Kwa Facebook, Instagram tukamatane kwa Msango HD.
Au siwe?
Yeah.
Takuharibia mimi ndoa yako Msango.
Sina mke se.
Au siwe bana?
Huenda ni mchumba so mke. Yeah.
Wachumba unao.
So now naye blaza.
Mama Msango anafahamu hilo.
Yeah, najua.
Kama wachumba unao.
So ninao, ninaye.
Unaye?
Yeah, yani navimba kabisa ninaye.
Au sio?
Yeah.
Na haina noma. Una jambo lolote la kukamilisha tumalize kabisa.
La kukamilisha, mi pongezi zote ziwafikie uongozi wa SFM, mkurugenzi, meneja vipindi atakuwapo pia. Alafu nampongeza sana hata bosi wangu Fredi kaniruhusu kabisa, dogo nenda kafanye. Sawa. Alafu kingine nachopenda kuambia mashabiki zangu, support tusonge. Tuna hasira na muziki ase. So cha mwisho naambia tu, yani kama kuna kijiji kina ukumbi, wewe nipigie simu.
Wape hiyo namba, wakupigie simu ukafanye show.
Wewe nipigie simu kwa sababu tuna hasira na muziki, tunapenda kuwafikia mashabiki zetu. Yeah.
Namba zipi?
06 20 13 93 06.
Haina noma.
Pamoja.
Asante.